Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Babu Bidabida namba 2 Online TV. Usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe chaneli hii ili mradi huo wa kwanza kupata masomo yangu kila leo ninavyotoa. Leo bwana, nimeamua kuja na mti huu ambao unaitwa majani matatu. Unaufahamu majani matatu? Sijui kama utauona vizuri, lakini mti huu ni unatambaa na unazaa vitunda hivi hapa ambavyo unavyoviona hapa. Unazaa vitunda kama hivi vinabandana. Enzi zetu za utoto vitunda hivi tulikuwa tunachuma na pia tunapigana usoni. Vitunda hivi bwana ni vinauma kidogo, ila mti huu zaa majani matatu kama unavyouona hapo. Na mti mwingine labda unakuwa vinatambaa tambaa tu, ya mfano kama hii hapa, unatambaa, umeuona huu. Yani ni mti ambao unatambaa, ni mlaini sana, lakini unazaa majani matatu. Kwa hiyo kwa vile kwa kutokana hapa kuna kijikiza, ngoja tuutafute mti mwingine. Huku tunaendelea na somo. Mti huu bwana, sifa yake kunafungua marohani au majini yaliyofungwa. Ukichuma majani ya mti huu na ukiwa unatumia kuoga, basi inafungua maruhani yaliyofungwa, inafungua maruhani yaliyofungwa kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo na imani hapo nitakuwa nimeeleweka zaidi na zaidi. Kwa hiyo unachuma majani haya ukitumia kuoga pia na kujipiga nyungu kwa siku 7, basi majini yako, mazimu yako iliyofungika inakuwa tosha kabisa. Na usisahau kama mti huu una uwezo wa kumpandisha mtu nyota, na pia mti huu una uwezo wa kurudisha mtu nyota yake iliyoibiwa. Kwa hiyo kama wewe umeibiwa nyota yako, basi fanya haya ili kuweza kurudisha nyota yako iliyoibiwa. Unatumia kuoga kwa manuizi ya kurudisha nyota, basi nyota yako itarudi kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Naam, kwa hiyo na imani hapo nitakuwa nimewapa darasa kubwa kwa watu ambao walikuwa wanalisubiria somo hili kwa hamu, kwamba babu hakuwahi kulizungumzia, basi leo mimi nimelizungumzia. Mti wenyewe ni ule pale, umeona? Umeona ule? Ya, unazaa vitunda vimaua vile vyeupe mfano. Baada ya hapo ndo ikitoka inakuja kuzaa vitunda hivyo hapo. Umeona eh? Hivyo yani. Kwa hiyo hapo na imani nitakuwa nimeeleweka zaidi. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.